Jay bana alizaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 12 ya mwaka 1975. So far mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza amekwisha kamilisha umri wa miaka 47. Lini tutaifikisha Jojo mimi na wewe miaka 47?
Oh yeah. Tutafikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Miaka 47.
Sasa hivi tuko hapa kwenye hapo, lakini kwenye hapo wala tutafika tu inshallah.
Kwenye hapo ndo ngapi? Alizaliwa mjini Songea, kusini kule, na actually yeye ni mwanasiasa, ni rapper kwa maana ya mwanamuziki, ni songwriter kwa maana ya mwandishi, lakini pia ni music composer. Naeleweka vizuri kwa maana ya watu ambao mara nyingi unajua kuna wale watu wanakaga wanasikiliza game muziki alafu anakuambia hebu hapa toa hiki, toa.
Oh yeah, oh yeah.
Sio producer, toa hiki, toa hiki, weka hapa, hiki weka hapa, weka hapa, weka pale, weka pale, itakuwa vizuri.
Okay. Alafu itakuwa hivyo.
Itakuwa vizuri. Na wewe ukija kusikiliza unasema ndivyo ilivyotakiwa kuwa.
Of course, of course.
Umeelewa vizuri? Yes. Yeye ni mwanasiasa na chama ambacho anakihudumu ni Chadema, na mpaka alikuwa anapata maradhi bado alikuwa yupo kwenye chama chake cha Chadema kama ambavyo tunajua, na hata kwenye posti yake pia alielezea kuhusiana na mwenyekiti wa chama chake cha Chadema.
Of course. Yeah, ameelezea.
Chadema ni chama cha maendeleo na
Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
demokrasia na maendeleo. Sababu nitaka nipige maendeleo na demokrasia na maendeleo, maendeleo na demokrasia.
Sigeuze mambo. Sigeuze mambo.
Vyote viko vizuri. Lakini pia nikueleze kwamba Professor Jay alidebut mwaka 1989, way back sana. Yaani inawezekana wengine walikuwa hawajatabiriwa kama watazaliwa.
Kwa kweli hapana, kwa kweli. Tuache kidogo hapo, tushuke.
Yes, kudebut manake ni kuchomoza au kushine. Umeelewa kama ambavyo hapa sasa tunasema kumash up na nini, watu wana bana, sasa hivi ndio tunaanza kujulikana kwenye game na nini, mwaka 1989.
Oh yeah.
So far na album kama sita hivi. Album ambayo ilitoka mwaka 2016 inaitwa Kaz Kaz. Album nyingine ilitoka mwaka 2014 yenyewe inaitwa Isaac Mangesho. Album nyingine ilitoka mwaka 2007 inaitwa Aluta Continua, lakini pia na album nyingine inaitwa Joseph, yani Joseph, umeelewa vizuri kabisa, ya mwaka 2006, na album nyingine inaitwa Mapinduzi Halisi ya mwaka 2003. Ya kwanza kabisa inaitwa Machozi, Jasho na Damu 2001, na nafikiri hata kuna line moja Darasa aliwahi kusema kama alivyoniambia Professor Jay, machozi, jasho na damu bana.
Na damu. Jasho na damu.
Kwa hiyo have to kukaza ili unyamwezi mwingine uendelee. Ana tuzo zake nyingi sana bana Professor, ziko pale mezani. Inawezekana ukawa huelewi. Zamani kulikuwa kuna tuzo Uganda zinaitwa Kisima Awards.
Oh yeah.
Kipindi hicho kina Chameleone ndo wa moto, yani wale wale.
Ni balaa, yani huwezi kuwagusa.
Yes, so isha kupiga hiyo tuzo mwaka 2006 Kisima Awards kama Best Tanzanian Song kupitia wimbo wa Nikusaidieje ambao alimshirikisha Feruz. Nafikiri tuelewana vizuri kabisa. Nyingine tena ya mwaka 2007 Kisima pia kupitia kwamba wimbo una amini kupitia wimbo wa Ndivyo Sivyo ambao alimshirikisha Jose Chameleone, na ile ni kutokana na bifu lao lile la kuchukua ile instrumental, yani Kusaidieje, kutumika kwenye ngoma ya Bombo Clark, na wakati huo pia ilitumika pia kwenye filamu nyingine pale, Majani akapiga hela zake, alafu unyamwezi ukaendelea.
Jose Chameleone. Na kutumika kule kwenye Bombo Clat. Mambo yalikuwa mengi.
Tuzo ambazo zimetokea juzi ambazo tunaziita Tanzania Music Awards, zamani zilikuwa zinaitwa Kilimanjaro Music Awards.
Kili.
Profesa alishagonga za kutosha sana, yani haihitaji hata kuelezea. So ni moja kati ya malegend ambao sasa hivi ukiwataja au ukiname majina yao inabidi uya name kwa heshima, lakini ikumbukwe na mimi niliipenda wakati Chidi Benz anafanya interview kwenye press fulani, jamaa alipomwambia nawaona ma legend mmekaa wawili, alafu Chidi Benz akasema unapotuita ma legends unaniona mimi na Professor Jay ni kushusha heshima ya Professor Jay, yani ni kukosa adabu.
Oh, wow.
Kwa sababu Chidi Benz alishasema kwa sababu mwenyewe hajielewi. Kwa kumuelewa ni ngumu, lakini hapo tulimuelewa kwamba yate yeye mwenyewe pia alikuwa akimsikiliza Professor Jay na of course una appreciate.
Oh, of course tulimuelewa, ya. Na alikuwa akiappreciate pia, ya.
So mpaka sasa hivi haijatoka data rasmi ya kwamba Professor alikuwa anaumwa nini. Umeelewa vizuri kabisa.
Nini, oh yeah.
So zinazosemekana ni propaganda tu. Naweza propagandis haijasema.
Yani familia haijatoa tamko kwamba alikuwa anasumbuliwa na maradhi haya haya na haya.
Bana fulani. Kwa hiyo tubaki hapo mpaka pale ambapo yeye mwenyewe ama familia itatoa tamko rasmi, bwana ndugu yetu ndio kuna 1 2 3 alikuwa anasumbuliwa na maradhi fulani.
Familia yenyewe alisumbuliwa na hiki, yeah.
Kwa zile story ambazo unazisikia kitaani na nini, zisibaki kuwa ni propaganda.
Si ni nini nini, hizo achana nazo.
Na mimi ninaamini kwa heshima aliyoiweka Professor Jay kwenye muziki wa Tanzania, Hatutakiwi kuwa na hayo mambo, zaidi ni kuendelea kumwombea na kumpa muda ili arudi atupe kile ambacho tunakifurahi.
Hatakiwi bana.
Utaona Professor Jay alikuwa anafanya hatu deco zile ngumu, lakini kuna muda alichange.
Tunatamani sana.
Kamiligado mnaijua?
Kamili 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 gado.
Kamili kamiliga tuduko kamiliga.
Hizo sasa zimefanyika kitambo hicho, alafu watu kaja shikilia shikilia.
Gilia umene.
Oya, balaa sana.
Sasa kabla ya shikilia kuna ile amemshirikisha Ruby ile.
Ipi? Ipi?
Vunja mifu vunja, vunja mifu vunja, vunja kama meno iko, anakuambia umri wake kwenye career yake, yani umri wake wa career ni zaidi ya miaka ya Young Dee.
Kama meno ipo. Ehe, safi.
Anyway, na ni kweli, sio wala sio kitu, sio masahara, kwa sababu mtu amedebut mwaka 1989.
Lakini ni kweli, sio yani ina ukweli.
Umeelewa vizuri, inawezekana Young Dee amezaliwa 2000.
Kuna wengine hatujazaliwa, kuna wengine hatujazaliwa, sio?
Of course, yeah.
Yeah, of course.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni namna ambavyo venye inakuwa. So leo The Joint 18 kwenye kijiwe tumeimpa heshima Professor Jay na kuipa heshima tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi tutakula walau ngoma tatu nne hivi za Professor kutoka kwenye album zake tofauti tofauti, Mapinduzi Halisi, sijui Machozi, Jasho na Damu, Joseph na kadhalika.
Kadhaa kadhaa kwenye hizi dakika.